Hapa nimerudi tena, nafikiri niko katika sehemu ya nne sasa. Umeona nini wanachofanya?
Wanasawazisha
Wameshaingiza tepa ile, sasa hivi wanajaribu kusawazisha, unaona, ili wapate exact ile surface, yani ile kama kuna mzunguko pale wanaupata exact ile.
ili watie misumari.
Wamechukua masaa kadhaa kuweza kufanikisha hii kazi na inakwenda vizuri. Hiyo ndio teknolojia ya Kiafrika, jinsi gani wanaweza kurepea au kutengeneza sehemu ambayo imeharibika. Alafu baadaye mnaweka gundi gani sasa hapa?
Misumari tu, alafu unatia kalafati.
Misumari, Kalafati. Kalafati ndio pamba.
Pamba.
Okay, wanakuambia baadaye watagonga misumari kusudi kiweza kuwa pale intact, alafu baadaye wataweka pamba ambao wao wanaita kalafati.
Itachanganywa na mafuta,
Pamba inachanganywa na nini?
mafuta ya nazi.
Mafuta ya nazi.
Au hata ya mafuta ya kawaida.
Pamba hii ya kawaida inayotumika hospitali.
Hiyo.
Okay, wanaichanganya, wanakuambia wanaweka hii pamba ya kawaida kuweza kuzuia upenyo wote wa hewa kuweza kupita. Na unajua pamba ukiichanganya na mafuta labda inabadilika inakuwa kitu kingine kigumu, si ndio?
Inakuwa haiozi haraka na maji ya chumvi.
Inakuwa haiozi haraka. Kwa hiyo hiyo ndio teknolojia ya Kiafrika. Wanaweza kurepea kitu, na nilikwambia baadaye hapo hamna documentation yoyote iliyowekwa kwa ajili ya kuianza kazi, ila plani yao tu walikuwa wanajua kwamba tuanze hivi tuende hivi, na sasa wanafikia mwishoni mwishoni. Unaona wamekaa, na sio kwamba wako wamoja hapo, hao wako wawili. Unamwona huyu mzee mmoja amevaa kibarakashia, huyu mwingine naye amevaa kibarakashia, na watatu huyu amekaa. Kwa hiyo wao kwa pamoja wanapeana mawaidha, huyu anasema fanya hivi, wanafanya hivi, inafika baadaye chombo hicho kitatolewa, kitawekwa kwenye maji. Umeona maji leo yamejaa, sio mbaya. Lakini nilikwambia mwanzo kwamba usichezee maji. Hapa niliposimama kulikuwa na mabanda kibao ambayo yamekaa kwa ajili ya mnada na nini, lakini maji yamekuja yamechukua ili eneo lote na kuhamisha kabisa, na umeona mnada sasa hivi umehamia sehemu nyingine. Hiyo ndo nguvu ya maji, na jamaa wanaendelea na kazi yao. Unaona kazi inafanyika hapo, jamaa sasa hivi ana hit kwa ajili ya kusawazisha, kuweka sawa. Shukrani, nafikiri hii ndio itakuwa sehemu yangu ya mwisho. Umeona nini ambacho walianza mpaka sasa hivi wamefikia na wapi wanapokwenda, na vyombo, chombo kama kingine ni chombo hicho umekiona, ambao wavuvi sasa hivi wanatoka baharini wanakipeleka kukipeleka nchi kavu. Kawaida chombo wakitoka kwenye maji kule kinakuja wanakipanga hapo. Hayo ndio maisha ya Watanzania ya kila siku. Shukrani sana.